Asante sana kwa kuendelea kutazama Ngware na tagusana na seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli, na yeye ndiye anayetusaidia kuyajibu maswali ambayo hata wewe umekuwa ukituuliza, na tunaye anatusaidia kuyajibu. Karibu tena Mheshimiwa Seneta.
Asante sana.
Seneta, una afisi yako ina wafanyikazi na kuna watu ambao wanashangaa seneta wetu naye anafanya nini? Yeye ni labda kuangazia tu masala ya kaunti, masala ya gavana, ama pia kuna mambo ambayo afisi ya seneti inafanya katika kaunti ya Bungoma?
Senate, jumba la Senate limetupa nafasi ya kuwa na ofisi katika maeneo yetu gatuzi.
Ndio.
Ofisi yangu ipo katika ama mustakabali na kanisa Katoliki la Bungoma.
No.
Niko na wachapakazi 18. Baadhi yao watatu niko nao Nairobi, wengine wako mashinani.
No.
Niko na meneja hapa, naibu wake na makarani, na wengine ni kuwakilisha maeneo bunge.
No. No.
Yao ni kunisikilizia, kunitazamia, kuniwakilisha na kunipa yanayojiri.
No.
Yale wanayouliza nitawapa majibu yafike kule walipoulizwa maswali. Mengine na shughulikia moja kwa moja. Iwapo ni kuzungumza na serikali ya kaunti, ninawapigia simu na kuwaandikia barua kupitia barua rasmi ama kupitia mtandao, kwa sababu siku zimebadilika pale ambapo kile ninachozungumza lazima kinakiliwe, kuwe na ushahidi kwamba niliuliza na majibu yakaletwa.
No. No.
Kazi yetu hususan ni kuhakikisha, kwa mfano, majukumu ambayo yamegatuliwa yanatekelezwa kwa mujibu wa katiba. Mbona nilikuwa natembea katika soko, iwapo maji yapo, maji yamegatuliwa.
No.
Na iwapo katika soko hakuna maji, bila shaka vitongojini ni mbaya zaidi. Iwapo katika shule za chekechea hakuna maji, kuna shida na wanafunzi. Nilikuwa nauliza iwapo maeneo haya yamejengwa vizuri, wanalipa ushuru. Bungoma wakati huu wamekusanya ushuru kiasi kipi, na zinapokusanywa zinatumika kivipi? Haya maswali yanauliziwa Senate, majibu ninaletewa Senate. Iwapo ninaona kwamba haendi salama, jinsi wakati walikuwa nabomoa mji wa Bungoma, niliitisha kikao na wanabiashara, nikaitisha cha pili na gavana na wajumbe MCS, tujadili tupate suluhisho kwa pamoja. Hiyo ndio kazi yangu.
No.
Ukulima umegatuliwa. Kuna mswada kule bunge wa sukari na usagaji wa miwa umepita awamu ya tatu. Tunaporejea ni tunataraji tutamatishe na rais aweke sahihi ili tunyoroshe jinsi viwanda vina mustakabali ama vinafanya kazi na wakulima, mfumo wa kulipa wafanyikazi ama kulipa wakulima, matokeo ama byproducts ya miwa itashughulikiwa vipi mkulima anufaike.
No.
Huo mswada uko hapo. Lakini zaidi ya hapo, kando na haya maneno ambayo yamejiri juzi ya gharama na mswada wa fedha, tumekuwa na rais tukamuomba.
No.
Tunajua changamoto za nchi ya Kenya. Mimi niko katika kamati ya ukulima na wabunge wenzetu. Tunaomba mpangilio wa kulipa wakulima tutamatishe, kulipa wafanyikazi tutamatishe. Alikubali, nataraji hata sasa fedha zimefika katika kiwanda cha Nzoia. Hiyo ndio kazi mlitupa, sio tu kupiga siasa wakati wa mazishi. Kuna kazi tunafanya kama viongozi kuhakikisha kwamba yale tuliyokubaliana tukiomba kura tunathibitisha. Tumemkumbusha kwamba alituahidi kiwanja cha Masinde Muliro katika awamu ya fedha, hata wakapunguza bajeti, tulimuomba hakikisha pesa yetu iko hapo ndani, kwa sababu tukimwachia gavana peke yake hatuna fedha za kutosha kama kaunti. Hiyo tukakubaliana. Tulikuwa tumemuuliza mambo ya Malakisi, akatuahidi watapanga tupate pembejeo mbegu hivi, tupambe mambo ya pamba.
Katika Senate kuna mswada wa mafuta na mimea ya kutoa mafuta.
Naam.
Ilipaswa nifanye hicho kikao mjini eneo bunge la Tongaren, kwa sababu Tongaren kuna wakulima wa makadamia na ukija upande huu wa chini kuna wakulima wa njugu. Kando na kutunga sheria hiyo, ni nafasi ya kuzungumza na wakulima waelewe sheria ama nchi imepanga vipi kuhusiana na mimea hii, ili wanaporudi mashinani wajue nafasi za kazi zilizoko.
Ndio.
Tulikuwa tumeweka mezani mswada wa mahindi na usagaji wa mahindi. Malori huja, watu wanavuna, kwa sasa bei imeanguka na watu wanauza tu hivyo kienyeji.
Ndio.
Tulitaka tubadilishe mfumo kidogo, aidha serikali ya kaunti iweke magala, mkulima anapovuna alipe, aweke, bei inapopanda auze, na tudhibiti jinsi serikali inavyoagiza mahindi kutoka nje.
Naam.
Sasa kazi ya Senate ni kulinda ugatuzi na watu katika kaunti.
Naam.
Hivi juzi tumekuwa tunajadili na wanabiashara na wakulima mfumo wa ushuru unaotozwa wakulima. Kwa mfano, iwapo kiwanda kiko hapa Bungoma na kinapeleka bidhaa Nairobi, watalipa ushuru kila kaunti wanakopita. Na iwapo kila kaunti itatoza mwanabiashara huyu wa Bungoma ushuru mpaka afike Nairobi, huyu mkulima atapata kipato kivipi?
Naam.
Itakuwa hasara. So katika kaunti tunaratibisha tena, tubadilishe, ili iwapo viwanda viko hapa Bungoma, akilipa ushuru fulani ugharamie kiwango kikubwa kuliko kutozwa ushuru kila kaunti.
Ndio.
Anapofika hapa Kaburengu alipishwe, wanapopita Mau Summit alipishwe, wanapoingia Nakuru alipishwe.
Ndio.
Lazima tuchunguze.
Aha.
Kuna mswada wa extension services, wale maafisa wa nyanjani, pia huko katika Senate, katika kamati ya ukulima. Sasa hiyo ndio kazi sisi tunafanya, na niko leo na tumekuwa na michezo ya raga hapa Bungoma. Michezo imegatuliwa, lakini haiwezi kwamba ningoje tu siku ambayo bajeti itapita na kwa mapenzi ya mtu aliye ofisini ndio andae michezo. Haiwezekani. Lazima nianze alafu niwaulize na nyinyi sasa mmepanga namna gani? Nimeona kwa bajeti kuna pesa hapa, simupange hao vijana pia wavune kutokana na kipato chao.
Nafurahia sana na kupongeza sababu labda nikukumbushe moja ambalo pia umesahau, nilikuona kabisa umeungana na wale wafanyikazi katika idara ya afya wale walioandikwa wale walioajiriwa katika kandarasi, ukawa unatembea nao, nadhani walikueleza masala kadhaa
Mambo mengi.
madaktari wale
Asante kwa kutambua juhudi tunazofanya.
ndio.
Hapo nyuma nilitaja wale vijana waliokuwa na wameandikwa na Wizara ya Kilimo kufanya utafiti, kuleta idadi ama asilimia fulani ya mifugo kadhalika.
No.
Wao pia malipo yao yalikuwa yamesumbua sana. Walipokuwa wanauliza walikuwa wanatishwa tishwa.
Ndio.
Sasa mimi nikabonyeza kule jumba la Senate nikasema nataka orodha, nataka ya majina, namba ya vitambulisho, pesa walizolipwa na mifano ya makubaliano ya kuajiri kazi.
Ndio.
Pesa zililipwa takriban siku 6, pesa walikuwa wameshalipwa.
Walikuwa washapewa pesa zao. Ndio.
Hawa kumekuwa na shida ya Public Service Board, mfumo wa kuajiri watu, aidha ni mfumo wa miezi, ni nafasi ya miezi 3, miezi 6, kwa sababu kuna wale ambao wamefanya kama casuals kwa miaka 7, mwingine miaka 3.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukiulizwa nani alikupa kazi, wanasema aliyesimamia hospitali ya Bungoma ndiye alinipa kazi kwa contract. So nikakuwa na mkutano na wao, katibu katika county, waziri na public board, nikwambia lazima wabadilishe, kwa sababu kule Senate tunaangalia asilimia ngapi ya pesa inaenda kwa maendeleo na asilimia ngapi inaenda kwa mishahara, na haiwezi kuwa zaidi ya 50% iende kwa mishahara na ingine iende kwa maendeleo. Lazima pesa nyingi ziende kwa maendeleo.
Maendeleo. Ndio.
So tukakubaliana Walipe, kwa sababu walijua hawajalipwa miezi 7 na hakuna sababu yoyote itawafanya twende awamu mpya ya kifedha pasipo hawa watu kulipwa.
Kulipo. Ndio.
Na pili, bodi lazima ianze kuwajibika. Inapoandika watu, hiyo kazi ifanywe kwa uwazi, watu wajue wanaitwa kufanyiwa interview siku gani, kinachotafutwa kwa hiyo interview ni nini, alama zinapeanwa kivipi, matokeo yanachapishwa kivipi.
Ndio.
Sio mfumo ambao mnaomba kazi baadaye wanachapisha wengi wamefuzu, na hapo katikati yanayoendelea hatuelewi.
Ndio.
Niko namulika tochi hapo katika siku zinazokuja ili kuhakikisha yeyote anayeomba kazi hapa Bungoma asiitishwe hongo, asiulizwe ukoo wake, asiulizwe dini yake.
Ndio.
Kila anachopaswa kuuliza ni anafaa, amefuzu, ana uwezo, ana thibitisho, ameona njia, na bila shaka awe anania.
Kwa hivyo unawasukumia watalipwa mambo yao, mambo washalipwa pesa zao.
Wamelipwa wale wa Bungoma hapa, wamelipwa, walilipwa.
Ndio.
Changamoto iliyopo ni kwamba zahanati za mashinani vile vile zimekuwa zikiwaajiri watu wa kuwasaidia kazi, na unaelewa fika kwamba zile fedha zinazochukuliwa pale mashinani huenda hazitoshi kulipa hawa watu mishahara.
Aha.
Kwa mfano wale wanaofua nguo pale, wanaopiga deki pale, maaskari ama watchmen, makachero pale ni wengi.
Ndio.
So iwapo kaunti haitapanga kuhakikisha kwamba hawa watu wanashughulikiwa, kutakuwa na shida.
Aha.
Na haya nimemwambia gavana na waziri wa afya na wizara tofauti, kwa sababu pia kuna casuals katika wizara ya fedha, wizara ya kilimo wako.
Ndio. Ndio. Naam.
So lazima watie msasa, wahakikishe kwamba unaajiri wale unaweza kulipa na unalipa kihalali, sio kulipa kama unapeana peremende.
Aha. Aha. Ndio.
Leo iko unaambiwa utangoja kwanza wiki 3 ama miezi 4 alafu wakupe peremende.
Kesho. Aha.
Hapana.
Mheshimiwa Seneta, wewe ni Gen Z au ni millennial ama?
Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi. Na kiongozi anawatumia wote, anawafanyia wote kazi.
Aha.
Iwapo tutaanza kujibagua kwa misingi ya millennial, Gen Z na makasisi watanichukua namna gani? Lakini mwaka ninaozaliwa bila shaka wanajua, na hapo watajua niko wapi katika tamaduni za Kibukusu.
Anaujua vizuri eh? Ndio. Ndio.
Rika yangu inajulikana, mimi ni Omusawa, hapo niko sawa.
Naam. Aha. Wakati vijana wanabisha na kuingia katika bunge, ulikuwa hiyo siku ulikuwa umehudhuria kikao ama?
Sikuwa katika kikao, nilikuwa hapa.
Ndio.
Hiyo ndio siku ambayo nilikuwa na, kabla hiyo siku ndio nilikuwa natetea wafanyikazi.
Aha.
So nilikuwa hapa na kaza, kwa sababu kazi walinipa ni kuhakikisha kaunti mambo yako sawa sawa.
Ndio.
So mimi nilikuwa hapa napanga, na kwa TV ninaona watu wanachana mbuga, wengine wanapanguza machozi.
Ndio.
Yote ni siasa, lakini bora uhai. Tunashukuru Mungu, nchi haijasambaratika.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na msukumo wa vijana? Na tumeona mambo yakibadilika, tumeona wakati vijana wamekuja barabarani, kuna mambo kadhaa ambayo yameanza badilika, na walikuwa na maswali fulani wanamuuliza Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameonekana kuwasikiliza na kulegeza kamba kutokana na masala fulani. Unadhani kwamba ni wakati wa vijana, na maoni yako tu kwa jumla kuhusiana na msukumo huu?
Ni wakati wa vijana, ni wakati wa kina mama, ni wakati wa wazee.
Ndio.
Nchi inajengwa na kila mtu. Ni kama chungu kwenye jiko, mawe ni matatu. Kuna vijana, kuna kina mama, kuna wazee. Lazima hawa watu wafanye kazi pamoja.
Ndio.
Wazee wana ukakamavu, wana historia, wana experience kwa kimombo.
No.
Vijana wana nishati, wana masomo. Lazima kukuwe na mtagusano, lazima kukuwe na jinsi ya hawa watu wote kufanya kazi pamoja, ili nchi iwe na msingi imara.
Ndio.
Pasipo hayo, ndugu yangu, hatuna Kenya. Sasa vijana, mimi naunga mkono, mimi ni kijana, nimekuwa katika nafasi hizo za kuongoza vijana.
Na naelewa, na ndio kwa sababu bado nitasimama na wao, kwa sababu pasipo kupewa nafasi ya kufanya kazi, pasipo kupewa nafasi ya kujieleza, pasipo kupewa nafasi ya kujiunga na Wakenya wengine ni shida. Hawezi sema kuna ngazi na hakuna kile tunavuka tukienda kufanya. Ngazi lazima iwe na sababu. Kutoka kizazi kimoja hadi kingine ni ujana tu. Kwa mtoto utakuwa kijana, utavuka uwe mzee na uwe hayati. So maisha haya lazima kwa pamoja tufanye kazi.
Ndio.
So vijana wana haki, mimi naunga mkono na nitawatetea kama senator. Na vijana vile vile wenzangu wajue kidole kimoja hakiui chawa. Kijana akiwa hapa, mzee awe, tutafinya hapo, tutapata maendeleo, tutapiga hatua.
Aha. Tunapiga hatua ya kwenda mbele. Mheshimiwa Rais akaamua kwamba sasa ule mswada wa kifedha ama mswada wa fedha mwaka 2024 hatautia saini, na tunaweza tukasema kwamba aliutupilia mbali. Unadhani kwamba kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha, Mheshimiwa Seneta, utaathiri hata wewe kuleta pesa hapa katika kaunti?
Bila shaka kuna athari, makadirio ya fedha na bajeti itapungua.
Ndio.
Jinsi uliona rais akasema watu waliofika miaka fulani wajipange. Hapo nyuma alikuwa amesema kuajiri watu tutapunguza, kwa sababu unapoajiri ni watu ambao unaandika wafanye kazi hadi watakapostaafu.
Ndio.
So ni lazima nchi ipange for a long time, muda mrefu.
Naam. Ndio.
So kuna vile itakuwa ni kukaza kidogo, unakaza hapa, unakaza pale, ili kuwe na fedha za afya, kuwe na fedha za kulipia watoto wa chekechea ama wa shule za upili na vyuo vikuu, vyuo anuwai. Lazima kuwe na pesa, lazima kuwe na pesa za kujenga barabara, lazima kuwe na pesa za kudhibiti nyenzo zetu za usalama na za kuchunguza, za uchunguzi.
No.
Pesa lazima tutafute, lakini rais atakaza kaza huku mbele, watu wakisikia kwamba ni kugumu kidogo, unapoyavulia lazima uyaoge.
Kweli.
Tuliyavulia, tuyaoge kwa heshima.
Tayaoga. Amevunjilia mbali tena baraza lake la mawaziri Mheshimiwa Rais. Ulisikia taarifa hizo?
Nilisikia taarifa na nikaona.
Ndio. Unadhani ulikuwa ndo tulikuwa tunahitaji hilo kufanyika nchini Kenya ama?
Mtazamo wangu, tumekuwa tukiwaita baadhi ya mawaziri kule Senate na wengi hawakuwa na salimu amri kuja kueleza Wakenya ama kujibu maswali jinsi tunataka, kwa sababu ninapopata maswali kwa watu, sisi ni kuibua hoja kule Senate, na Senate linaunda ratiba na kuwaita waanza kufuatilia, na wengi hawakuwa wanakuja.
No.
Baadhi yao walikuwa wakipiga simu hawashiki, na wengine nilikuwa nikiona kwa video ama kwa televisheni matamshi yao hayakuwa mazuri.
No.
Wengine tunaona maisha waliokuwa wanaishi ni kama wanaishi ughaibuni ama katika eneo linaloitwa utopia.
Ndio.
Wale wasomi wanasema ni utopia world. Na Wakenya walikuwa wamechoka, vijana, wazee, tetesi huku na kule. Na rais yeye ndio amri jeshi mkuu,
Ndio.
aliapa kulinda, kutetea na kufuata katiba. Hata kuwa na kitu cha kusema kwamba hakuwa na nafasi ama alifinywa. Hapana, ni amri jeshi mkuu.
Ndio.
Kile tunamuomba na kile tunataraji ni kudhibiti nchi, kupeana mwelekeo, kuhakikisha kwamba wale anaopea nafasi wanachapa kazi, wanakuwa waadilifu, wanakuwa watu wa kupatikana kwa wepesi, na watu wakuwe sura ya nchi, ili kwa pamoja nchi isonge mbele.
No.
Sasa yale alifanya, yeye ni amri jeshi mkuu.
Ndio.
Sisi ni kumuomba, kumuombea Mungu awe na utulivu. Wale ambao watakubali warudi watiwe msasa. Wakenya sasa, unajua ukitaja tu jina lako hata wangoje siku ya kiyama, jinsi tunaambiwa ati siku ya kiyama wataweka video.
Ndio. No.
Sasa wakitaja jina lako Utaona mambo yako. Sasa rais anapochagua, najua Wakenya pia kila mtu atakuwa na scorecard, alama ambazo amepata kijamii, watu watamtia mchujo.
Ameratibiwa. Ndio. Aha. Ndio.
Na kule bunge la kitaifa sasa wabunge wanajua na wameona, pia watafanya hiyo kazi. Mtu apewe alama anazofaa kwa kazi atakayofanya. So sisi ni kumwombea rais, tunangoja tuone busara alionayo, nafasi alionayo, wale ambao watafanikiwa kurudi tena ewala, wale ambao hawatarudi tutakutana baadaye.
Ndio. Ndio. Nimeona pia Inspector General wa polisi ameamua kubwaga manyanga, akasema labda hataendelea na kazi. Unadhani labda ameshawishika kutokana na maandamano na mauaji ambayo yamekuwepo nchini Kenya?
Sijazungumza naye, lakini naamini kwamba yeye ni Mkenya, ni mtu mzima, ana familia, amehudumia nchi hii kwa miaka mingi, na upeo ambao amefika, huenda mambo ameona ama amesikia ama ameshuhudia, na akikaa nyumbani akitafakari akaona Kenya ni kubwa kuniliko mimi na wapo wengi ambao wanaweza kazi, akasema wacha niondoke.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye atajieleza, najua muda unaposonga ataweza kuja wazi kueleza yale aliyoshinikiza yeye kung'atuka, na Wakenya watamwelewa kulingana na yale atasema. Lakini kwangu ni jambo la busara Mkenya yeyote, iwapo unaona maji yamezidi unga ama kuna changamoto ambayo inaweza fanya ukose kufanya kazi yako vizuri, unajiondoa tu ili wengine wapewe nafasi na nchi isonge mbele.
Aha. Niruhusu kabla tutamatishe tupige siasa kidogo za magharibi. Mheshimiwa Seneta, vipi mambo fulani yametokea Tawe Movement, sijui kama umeyasikia tokea katika kaunti.
Tawe, hiyo ni weta tu, hiyo ni weta. Huyo mtu amebadilisha tu, lakini ukiona anasema hivyo anatambua weta ako tu.
Kwa hivyo si mimi naona ni sioni.
Just turn it round.
Oh, au nianzie upande ule wa pili. Kwa hivyo hamna la mno pale.
Hilo ni kama wingu linapita tu.
Kwa hivyo
Tawe nini? Sisi ni Wakenya. Mimi nimekuwa kiongozi wa vijana, nimekuwa mwalimu, nimefunza wanafunzi, sawa.
Naam.
Wale wanaobwata haya maneno pia wamekuwa viongozi Kenya hii, tunawajua hulka, tabia, uzawa, tunawajua. Kila mtu abebe msalaba wake ajionyeshe. Wewe unaponyosha mtu kidole hivi ati wewe vidole vinne vimekunyoshea wewe, si utuambie yako kwanza.
Kwa hivyo pale ni wimbi tu linalopita, huoni kama kuna msukumo fulani ambao utajaleta mambo.
Unajua ni maisha na ni hulka ama tabia nchi na watu kwamba huwezi pendwa na kila mtu, huwezi takiwa mema na kila mtu, na ni wazi kwamba sio kila mtu anampenda spika.
Ndio.
Lazima kuna wale ambao hawampendi, kuna wale ambao hawampendi na wamenyamaza, na kuna wale hawampendi na lazima wapige nduru ama waropoke ndio wasikie, wahisi kwamba wamesema kitu.
Ndio. Naam.
Ni demokrasia. But mimi vile nimesema, ukisema huyu hapana, tuambie yako. Ukisema hatuendi hivi, tuambie hii penye unaenda ni wapi.
Ni wapi? Ndio.
Because wewe kama huna mwelekeo utatuambia aje tuende huko.
Niambie kidogo uhusiano wako na seneta wa kaunti ya Kakamega ukoje?
Mimi sina shida na Mheshimiwa Boni Khalwale.
Dr. Boni Khalwale. Ndio.
Ni kiongozi alikuwepo kabla yangu miaka mingi. Kile tu nitasema tulisoma shule moja ya upili kule Musingu. Nimesoma na watoto wake, mmoja wao katika shule ya msingi kule Mumias. Tumekuwa na yeye chama cha Ford Kenya alipokuwa naibu wa kiongozi katika chama, na Mungu amepanga tumekutana jumba la Senate.
Ndio. Naam.
Na mimi natetea watu wangu wa Bungoma na kutetea mustakabali na hadhi ya watu wa Bungoma na maendeleo ya kitaifa kuja Bungoma.
Ndio. Ndio.
Yeye mgao wake huko Kakamega, lakini Kakamega, Bungoma, Busia ni kama ndugu.
Kakamega. Kuna matamshi aliyoyatoa wakati ule ukakuja katika mkutano mmoja ukatiririka kwa Kiswahili na Kiingereza kweli kwamba Eti sasa ni kama Mheshimiwa Spika na nyinyi pia ambao mnavutia upande wa serikali mnasukuma mambo fulani aje hapa Bungoma na si Kakamega, ni kama mnataka.
Kila mwamba ngoma huvuta kwake.
Ndio.
Mimi ni seneta wa Bungoma, niko na wabunge wa Bungoma, niko na MCAs wa Bungoma, niko na viongozi wengi Bungoma.
No.
Kile wanatuomba ni tuongee na serikali kupitia nyenzo za kikatiba kuhakikisha mgao wetu wa maendeleo tunaupata.
Ndio.
Kama ni barabara, Kenya nzima kuna wale wana barabara nyingi kutuliko sisi.
No.
Tukiomba kwa njia nzuri na rais akubali. Kama unaona kwamba hatufai, enda omba upewe, lakini usizuie tusipewe, kwa sababu sheria inatungiwa bunge, bajeti inatengenezewa bunge, makadirio ya fedha inafanyiwa bunge. Kama haufanyi hivyo huko bunge, hauna nafasi yote kwenda katika hafla za mazishi, kanisa, kupaza sauti juu zaidi huko nje. Na huko tunapotunga umefyata ulimi.
Ndio.
Sawa?
Kwa hivyo mambo yazungumziwe, kelele nyingi tupeleke bungeni.
Tumalizie pale, watu wasikie speaker akisema order, order, Senator Wakoli, order.
Ndio.
Na mimi nawaambia point of order, your honorable speaker. The people of Bungoma are not children of a lesser god.
Aha. Vizuri sana.
Kwa sababu kiwanda cha Matulo kimekuwepo, kilijengwa kushughulikia watu, kiwanda cha Pan Paper na kiwanda cha Nzoia miaka mingi, lakini kwa sababu ya siasa iliyokuwepo, huenda Mungu hakuwa amepanga, hakikutengenezwa. Na hakuna siku tulipinga watu wa Kitale, watu wa Kakamega, tunawapenda. Hata mimi ukujia Kakamega huwa natua Kitale, natua Kisumu, sisi wote ni Wakenya. Lakini kubadilisha miradi ya maendeleo kuwa mchakato wa siasa, hapo sikubali. Kwa sababu mimi ukileta hoja kwamba mna mradi wa maendeleo na tunajua tu kwa bajeti nafasi iko na pesa iko, siwezi zuia kuongeza hoja kuchangia Kakamega ipate maendeleo.
Ndio.
Siwezi zuia watu wa Busia kupata maendeleo. Hata hivi tunapozungumza, Senate mashinani awamu inayokuja, mwaka uliopita tulikuwa Turkana, awamu inayokuja tumesukuma sisi na mimi nikiwemo kwamba tuilete Busia.
Naam. Ndio.
Senate yote, vikao vyote tutafanyia Busia. Yaani ni serikali itakuwa wapi?
Busia.
Busia.
Ndio. Bungoma pia utatusukumia.
Na mimi sina shida,
Ndio. Busia nafasi yako ikifika ya Bungoma watakuja hapa Bungoma.
tutakuja. Kama tumekuwa hapa Madaraka, Busia hawajakataa.
Ndio. Ndio.
Hata Mheshimiwa Otuoma alifurahi akasema sasa tunaona vile serikali inafanya kazi, na sisi tukamwambia Mheshimiwa Rais, the next function tunataka tupeleke wapi?
Ndio.
Busia.
Aha.
Huo ni upendo wa ndugu, lakini hulka ya mioyo ya kufanyisha siasa pasipo yani siasa tu kwa sababu ya siasa, sipendi.
Ndio.
So mimi na Khalwale tunapendana, sisi ni viongozi kutoka mkoa wa Magharibi, tofauti tu ni jinsi anavyojieleza na mimi jinsi ninajieleza, lakini mimi napenda watu wa Kakamega, hata mama yangu anatoka huko, so I have no problem.
Ndio. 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 Aha. Vizuri sana.
Yes.
Mheshimiwa Wakoli, chama cha Ford Kenya naona kimeshikilia kile cha ANC ni kama wanakunja. Ford Kenya mnakunja ama mnaendelea?
For Kenya tunakunja mashati,
Mtaunga serikali mkono? Ndio.
tunajiandaa kusonga mbele.
Sio kujiunga na, ndio.
Kazi sasa ipo, tunataka kuifanya.
Hamuungi mkono labda katika muungano utakaokuwa ambao watakuwa wamekuja nao rais kwa mfano?
Kile tunaunga mkono ni kufanya kazi kwa pamoja kwa ajenda tuliyokubaliana tulipounda muungano wa Kenya Kwanza.
Ndio.
Hapo tunakubaliana. Mengine kama ndama wa mbuzi, wanapoenda kuwinda wako sawa, wanaporudi kunyonya, kila ndama anarudi kwa mama yake.
Kwa hivyo chama cha Ford Kenya hamtakunja, hamtavunja.
Sio jambo hata la kujadili, kwa sababu si ajenda.
Halipo. Aha. Hamjazungumzia kabisa katika mikutano yenu?
Ni nyinyi mnazungumza, sisi haipo ajenda.
Haya. Kuna kiongozi mmoja amenukuliwa akisema kwamba kiongozi wako wa chama Kuna vitu anahofia hofia, angeachilia labda mtu mwingine ashikilie chama as the party leader, kama kinara wa chama cha Ford Kenya. Unasemaje kulihusu hilo? Kwamba yeye sasa ni speaker ange
Wewe ukiwa maneja wa televisheni ya West FM umejiuzulu kuwa baba ya watoto na mume wa mkeo?
Mimi ndo nauliza maswali mheshimiwa sana.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ndio.
Sasa anaogopa nini? Na yeye ndio kiongozi wa chama.
Kwamba haamini kiongozi mwingine yeyote anaweza akakiendesha kile.
Wanaotoa hoja hizi sio wanachama wa Ford Kenya. Pilipili wasioila inawaashiani,
Naitwa mheshimiwa, ndio.
wapambane na hali zao. Sisi chama tuko imara, tukutane bandarini 2027.
Aha. Naitwa mheshimiwa Seneta Wakoli huyo. Ni mwalimu na vile vile falsafa zake mtazamaji huwezi ukazielewa sana. Uliwahi fanya kazi na mimi nakuombea kila la heri hatamu yako ya kwanza hii, na kuna mambo ambayo pia mimi nakueleza kama kijana wakati unafua dafu katika awamu yako ijayo. Ungependa kufanya kazi na gavana aina gani katika hatamu yako ijayo, mheshimiwa seneta?
Nitafanya kazi na gavana atakayepigiwa kura. Siwezi chagua, ni watu wanachagua. Ni kana kwamba unapozaliwa hauchagui jirani, unampata.
Ndio.
Ni Mungu anakupa jirani.
Ndio.
Sasa mimi nimengoja.
Uhusiano wako na aliyekuwa gavana na wakati ule mlikuwa naye katika chama cha Ford Kenya, Gavana Wycliffe Wangamati, uhusiano mnazungumza ama wakati aliondoka katika chama?
Kuzungumza, tukikutana tutazungumza vizuri sana, tutaongea, sina chuki, tutaongea, tuwe ushuhuda kama upo basi.
Ndio. Ameonekana hivi karibuni kuonekana yuko kando kidogo na mwelekeo wa chama cha Ford Kenya, chama ambacho kilimsaidia kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma.
Sio unajua katika jamii yetu, na Moi alisema jamii yetu ina watu wa tabia na kisiasa. Walikuwa wanasema hapa kwa Waluhya, mtu anakuja anapata kama pombe, anaweka mrija, akishashiba anatupa mrija, anapiga teke chungu cha busa, na hata anaharibu hewa na anaenda. Sawa, yaliyopita si ndwele, wacha tugange yajayo.
Kwa hivyo akichaguliwa mtafanya naye kazi ama utakuwa na ati ati?
Mimi kwa chama tutakuwa na mgombea wa chama cha Ford Kenya.
Ndio.
Nitaunga mkono mgombea wa chama cha Ford Kenya. Nitatetea msimamo wa chama na hulka ya kiongozi atakayekuwa nami. Yule wa upinzani atakapokuja atakuwa na tabia zake, ajenda yake, tutakabiliana jinsi alivyo. Sijui kama atakuwa yeye, ni Mungu atapanga. Akiwa yeye na jinsi umesema haendi na sisi, ni sawa. Kondoo haendi na fisi, ni watu tofauti, ni wanyama tofauti sana, na ndio siasa.
Ndio.
Akiwa upande huo, mimi niwe huu, tutakutana uwanjani. Bora kuwe na amani, kuwe na maendeleo katika kaunti ya Bungoma.
Akija katika meza ambayo wewe utakuwa labda mojawapo wa watu watakaokuwa katika ile meza kuomba chama msamaha, utakuwa mwepesi wa kusema kwamba sababu tuliwahi fanya naye kazi, wacha aje tu
Mimi ni muasisi wa falsafa, unaponitusi hadharani, kadamnasi ya umma, msamaha wako, simama pale uliposimama, omba msamaha hapo hapo,
kadamnasi.
hivyo hivyo, kwa sababu sisi, mimi sipendi siasa ya unafiki.
Ndio.
Ulisema mimi ni mwizi, hapo hapo. Ukiniishanizungumzia nasema I have no problem, you are my brother, wewe ni mtoto ya mama, lakini tena simama hapo hapo useme vile ulisema.
Kizazi hiki na jinsi Kenya inakwenda sasa, kile unachosema thibitisha na uwe na msimamo. Usiseme haya jana, mambo yawe magumu leo na kesho, kesho kutwa ujifanye kana kwamba sio wewe ulisema, tusahau tu. Hapana.
Aha.
Hivyo
Nimeona kiongozi ama mbunge wa Kimilili ambaye alichaguliwa kwa chama tofauti siku hizi anatembea sana katika karibu na viongozi wa chama cha Ford Kenya. Kuna uwezekano anatafuta tiketi ya chama cha Ford Kenya?
chama ni kama hekalu.
Ndio.
Yeyote ambaye amelemewa na mizigo ama anataka kupata kila anachoazimia, mlango uko wazi.
Unadhani akipewa tiketi katika chama atakuwa mojawapo wa magavana bora katika kaunti ya Bungoma?
Kama atapewa na chama, na chama si chama kama kiti, chama ni watu.
Ndio.
Iwapo chama kitampa idhini baada ya msururu wa kufuata kanuni za kupata mwaniaji kiti cha ugavana, chama na wanachama watajiunga pamoja kuenda kuomba kura kumsaidia awe gavana, na atakuwa na sera na yale atakayofanya lazima atekeleze.
Ndio. Mwisho kabisa, ndio.
Sasa iwapo atakuwa mwaniaji katika chama cha Ford Kenya, mchana peupe na kuhakikishia tutamuunga mkono.
Ndio. Haya, vizuri sana. Kuna swala moja nilikuwa nimelisahau lakini nalikumbuka kwamba sasa hamtafanya harambee. Rais ni kama amesema harambee msifanye. Unadhani ni hatua bora ama kidogo kwa Mkenya anayetegemea wakati mwingine anayeomba umsaidie ndo umpige jeki kidogo?
Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo, na unatoa kile uko nacho, huwezi toa ile hauna.
Ndio. Kwa hivyo harambee ifutiliwe mbali ama iwepo?
Na kuna mbinu tofauti za kutoa. Hata wezi wa pesa za watu huko town huwa wanatoa pesa kwa mifuko ya watu. Ndio maana rais amesema harambee hapana, kwa sababu inakaa kuna wale ambao wanatoa kwa mkoba wa serikali, na sisi tunataka tusaidie.
Ndio.
Cha muhimu na ni changamoto ambayo tumeona, tutadhibiti kivipi? Tutadhibiti harambee kivipi? Kuna wale wanafanya harambee ya haki, kuna wale ambao si haki.
Ndio.
Na serikali imesema, na nimeona taasisi ya kupambana na ufisadi pia itasema, iwapo mimi ni senator, kuna wadi 45, iwapo nina kadi 10 10 kila wiki ama kila mwezi, hizo ni kadi 450. Hawa watu wanataraji ni watumie kitu ama nitoe. So EACC itakuwa inaangalia hizi harambee, senator amechangia ngapi, ni pesa ngapi, analipwa pesa ngapi, nyumba anayoishi analipa pesa ngapi, watoto wanasoma wanalipua karo shilingi ngapi, sawa, magari yanakunywa mafuta shilingi ngapi. Wakipiga hesabu waone hii harambee inashinda yenye naingia, si hata mimi wataniweka ndani.
Na utaulizwa maswali magumu.
Of course. Sasa ni wembe ni kama msumeno sasa kwenda mbele, kwa sababu najua sheria na serikali pia itaanza kuangazia wanaoitisha harambee nao. Hiyo pesa kama ni ya kanisa imeenda yote kwa mjengo ama pia imetembea, ama wafyetuzi maboys.
Ama ndio.
Vijana wanasema wafyetuzi wamefyetua ama bado, unaget? So ni jambo ambalo kama nchi lazima tulijadili vizuri, kwa sababu wengi wamenufaika kulipa gharama ya shule, hospitali, usafiri, wengi imewasaidia, na pia kuna wale ambao huitumia vibaya.
Hivi ndio. Ndio. Ndio.
So lazima tujadili, alafu tujue tutafanya nini.
Mwaka 2027 utawania tena useneta wa kaunti ya Bungoma?
Bila shaka Mungu akinipa uhai na busara yake, nitawania kiti cha useneta.
Haya, labda usemi wako wa mwisho kwa watazamaji wetu na hasa Wapiga kura wako ama watu wa Bungoma waliokupigia kura na wale ambao hawakupigia kura.
Kwanza kabisa ni kuwashukuru watu wa Bungoma, wakazi wa Bungoma, washikadau wa Bungoma, wazee, kina mama na vijana wa Bungoma kwa nafasi walionipa kuwa seneta wa Bungoma. Sasa ni takriban miaka 2 ofisini. Fedha tumeleta Bungoma ni mabilioni ya pesa. Ni kutaraji na kusukuma kwamba serikali Ken Makelo Lusaka iweze kuwajibika kwa utendakazi wema, kuhakikisha kwamba sehemu ama kazi zilizogatuliwa, barabara, maji, michezo, mazingira, afya, biashara, utamaduni, sekta hizi zipewe fedha, na sekta ya vijana na michezo zipewe fedha za kutosha kufanya maendeleo ambayo yanatambulika na kuonekana na watu wa Bungoma. Fedha hizi lazima zipewe wanakandarasi wa Bungoma, iwapo wana uwezo, wafanye kazi, waweke pesa mfukoni, kwa sababu ugatuzi ni pesa mashinani. Vile vile ni kuwaomba watu wa Bungoma, iwapo kuna tashwishi yoyote, changamoto yoyote ambayo mimi kama seneta naweza kushughulikia, niko radhi, niko tayari kusikiliza na kutembea na wao kuhakikisha kwamba pesa ya mtozo wa ushuru wa Bungoma inafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Vile vile ni kuwaomba vijana kwamba tunaposhinikiza kwamba tupewe nafasi ya kazi, lazima tujitokeze tuifanye hiyo kazi, japo kidogo, iwapo ni kufagia, iwapo ni mchezo, iwapo ni kandarasi. Tunapopewa hii kazi, lazima tuchape kazi kana kwamba hakuna kijana mwingine atakuja baada yangu. Na nikuomba serikali ya Bungoma, kazi zinapotangazwa wawape vijana nafasi pasipo kuzingatia misingi isiyoeleweka kikatiba, tabaka, ukoo, dini, hulka tofauti. Hapana, tuangalie kikatiba yale ambayo yanapaswa kuangaliwa. Vijana wapewe nafasi kama vijana wengine nchi ya Kenya, ili wajivunie kwa watu wa Bungoma. Na mwisho, kama seneta kule Nairobi, japo tunasukuma ya hapa chini, hata kule Nairobi mliona tunadai nafasi yetu katika meza ya maendeleo, na haya itawezekana kama wabunge wa Bungoma tutafanya kazi pamoja kutetea wewe mtu wa Bungoma, vile vile utambulike na upewe nafasi yako kama Mkenya. Kwa hayo mengi, nawatakia kila laheri watu wa Bungoma na majirani na Wakenya wote, lakini kwanza Bungoma isonge mbele. Asante sana.
Haya ndo kauli yake seneta wa kaunti ya Bungoma ambaye ametazama michuano ya raga katika ugo wa Posta hapa mjini Bungoma. Lakini seneta huyu mimi namjua kama mchezaji mpira wa vikapu, basketball ndio ulikuwa mpira wako. Vile ulivyoingia raga sijajua sana, lakini labda
Mimi ni mwanaspoti, nimecheza raga, nimecheza mchezo wa vikapu. Nikiwa shule ya upili nilicheza mpaka East Africa.
ndio.
Raga nimecheza shule ya upili kidogo na shule ya chuo kikuu.
Ndio.
Nimekuwa mwanariadha mimi. Shule ya upili nilikimbia mpaka nationals kule Mombasa.
Aha. Toto mwalimu ana mambo mengi.
Sasa watu wa Bungoma tuna talanta, hata tuko na Yesu wa Tongaren yote, hata tuko na Cardinal Otunga, tuko na Papa wa Roma. Tuseme nini? Ni kushukuru tu Mungu na tufanye kazi kwa pamoja.
Ndio. Haya, nimekuwa nasema naye seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma ambaye basi ndo kauli zake hizo. Mheshimiwa, nikushukuru sana, asante sana kwa kutenga muda wako kusema nasi.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Ngware juma lijalo atakuwa anajukumika Eric Wechave Lumbasi ambaye pia ninaye hapa. Hivyo basi Jumamosi ijayo itakuwa ni zamu yake Wechave Lumbasi, nami namalizia hapo kwa sasa kwa juma hili hadi itakapokutana tena na kutakia usiku mwanana. Maasalam.